Wakazi hao ambao waliambatana na uongozi wa serikali ya mtaa pamoja na majirani wa watoto hao wamemtaja mzazi huyo ambaye hawajafahamu vizuri kama ni mzazi kweli au mlezi wa watoto hao kuwa amekuwa akiishi nao kwa kuwaadhibu vikali mara kwa mara na kuwaita askari polisi waliowataja jina moja moja kuwa ni Bwana Masamaki na Bi Olesta, ambao wamekuwa ni marafiki sana na mzazi huyo kiasi cha kufika nyumbani kwake karibu na kituo hicho mara kwa mara na kutoa adhabu kadiri mzazi huyo anavyotaka.
Pesa. Na hili swala sio mara ya kwanza, yani mara kibao huwa anampiga, majirani wanashasema. Na leo bahati nzuri nikapigiwa simu kwamba amekuja askari pale kaja kumkamata, kamuitia askari amchukue, na kufika njiani anampiga.
Kuhusu polisi, kwa kweli sijapenda wanavyomtetea yule mama na wanavyowapiga wale watoto. Watoto wanapigwa kama ng'ombe, wakati hata yule mama ni watoto wake, lakini anaenda kushtaki na polisi wanamsikiliza yule mama badala ya kuwadefend wale watoto.
Akisimulia vitendo hivyo mbele ya polisi na wananchi hao kuhusu uamuzi wake wa kutoroka akiwa kidato cha tatu, mtoto Josephine amesema alikuwa akifanyiwa vitendo vya ukatili na askari hao hao akiwataja kwa majina na kuamrishwa na mama yake sambamba na kufunguliwa kesi ya wizi na ukahaba katika kituo hicho, kitendo kilichomfanya atoroke kwa kumwaga mdogo wake na kutafuta kazi kwenye baa, huku mtoto John aliyeeleza kufaulu darasa la 7 na kuonekana dhaifu kutokana na kipigo alisimulia mlolongo wa ukatili hadi sasa, akiomba taasisi, wadau na serikali kumsaidia hasa kumsomesha ili afikie malengo.
Wangu alinifuata, hata alimwagiza kidogo chetu ambacho ni cha mwisho. Akaniambia nakamuita dada yako aje hapa polisi. Mimi nikajua tu kana kuna shughuli yake kitu cha zoea. Tukifika hapa kuna mama yetu mkubwa kama hivi tunahitaji maji, chakula. Unajua kuna shida ya kawaida. Nafika hapa nikaingizwa huku chumbani. Afande ambaye ni Masamaki akaanza kunichapa hapa na mpira. Chapa, akaniambia kwamba mimi nimemtafutia mtoto wa watu bwana.
Ni nini? Nikamwambia mimi tatizo, akaniambia wewe twende kituoni mara moja. Nikamwambia tatizo lako nini? Mimi sina tatizo. Nikamwambia mimi mbona sina tatizo. Nikamwambia tena kituoni, nikamwambia niambie basi tatizo langu ni nini? Akaanza kunipiga makofi, akanipiga na nini. Akamwambia udhalilishaji, yani anataka kunivua ngoma na nibeba na nibetua. Mimi nimefanyaje? Mimi sina nani, sina.
Akitoa ufafanuzi wa madai hayo mbele ya wananchi, askari Bi Olesta pamoja na kukiri kuwa karibu sana na mzazi wake kama rafiki, alieleza anavyojitahidi kuwaweka sawa na kujenga mahusiano mema, ikiwemo kutaka kuchukua uamuzi wa kuishi naye mtoto huyo, jambo ambalo lilipingwa na wananchi hao kabla ya kuchukua uamuzi wa kuwapeleka mashtaka katika ofisi ya mkuu wa polisi wilaya Kawe OCD, ambaye kwa mara moja ofisi yake ilichukua hatua za kuwahoji askari hao kwa hatua zaidi.
Huwezi kumchukua. Sababu zako za msingi ni nini? Kama huyu ameshalea mtoto amefikia hapa na anasema kwamba mtoto ameshashindana naye, anasema kama wewe hakuheshimu, mimi hawezi kuniheshimu. John, vumilia. Kama mamako ana matatizo, naongea mbele yake huyu, mimi nataka nikuchukue wewe John ukae na mimi.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.